Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, mtanange umemalizika hapa katika dimba la Chamazi Complex. Ni Simba moja Power Dynamos moja, lakini Simba Sports Club akifanikiwa kufuzu hatua ya makundi kwa idadi ya magoli mengi ya ugenini. Niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea, furaha ya mashabiki wa Simba kama ambavyo unavyoona sasa hivi. Mashabiki wa Simba kidogo kidogo wamekuwa wakitoka kuelekea majumbani baada ya mchezo huu kumalizika. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba. Kinachotazamiwa ni ushindi na kufuzu. Simba amefuzu. Mama Inonga, kwa mara nyingine tena tumekutana. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mbona kama una furaha hivi?
Niko poa. Hapana, nina furaha sana.
Timu mbili Tanzania.
Nina furaha sana.
Una furaha sana. Umejisikiaje kwanza kuibuka na ushindi leo? Ni ushindi japo si ushindi.
Nimejisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri sana. Yaani happy, nimejisikia vizuri sana.
Kitu gani ambacho kimekupa furaha siku ya leo?
Wamecheza.
Wamecheza.
Wamecheza vizuri.
Wamecheza, umefuzu hatua ya makundi.
Wamejitahidi. Sawa, yani ila nashukuru.
Unashukuru. Niko naye dada hapa, dada Onana ana makopakopa yake.
Wamecheza vizuri.
Mambo vipi dada?
Safi, niko fresh.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Asma, nimetokea Moshi,
Umetokea wapi? Umetokea Moshi kuja kuiangalia Simba au ulikuja kwa ndugu moja?
nimekuja kuangalia Simba.
Unajisikiaje kufuzu hatua ya makundi?
Haina shida, nina furaha yani. Wanaoniombea mabaya, mi naendelea kupita.
Akina nani hao?
Watani, maana ninapanda gari moja na wao wananiambia mi mchawi.
Unawaambia nini watani?
Nimwambia waone tu boli langu, wao walitoa moja na mimi ninatoa moja.
Au sio?
Mwendo ule ule.
Basi mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni dada Onana, lakini nipo naye Fabrice Luamba Ngoma. Bwana mambo vipi kwa mara nyingine?
Fresh, niko poa.
Uko poa? Unajisikiaje kufuzu hatua ya makundi?
Ni kawaida yangu najisikia furaha kwanza tumefuzu, japokuwa mpira ulikuwa una upinzani kidogo. Hawa jamaa hawajakimbia kwao, hawajakimbia vita, kweli wamekuja kupambana. Tumeona wamepambana, walikuwa wanaitaka kufuzu nao. Tumeona wametupa changamoto kweli. Tumekuja kuangalia mpira, tunaangalia kweli tunacheza na timu. Sio kweli timu inakuja unajua kwamba kwembe tunaenda kuwafunga. Kweli jamaa wamepambana, ila riziki haikuwa kwao. Hii ndo timu kubwa Simba, timu kubwa siku zote, mambo mazuri hayataki haraka. Tulisubiri, tulivuta subira, tukikipata tulichokipata.
Yes, wakati linafungwa goli ulijisikiaje?
Nilijisikia raha sana kwa sababu goli lilifungwa, nilimpiga dada mmoja mpaka nimemtoa damu afu sijui.
Tuishie hapo hapo. Faza, mambo vipi?
Safi kaka, niko sawa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ntemi
Mtemi, kutokea maeneo gani?
kutoka Mwanza,
Umetoka Mwanza hadi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kitu gani ambacho kimekusukuma kufika hapa?
Naipenda Simba.
Unaipenda Simba, umejisikiaje kwanza kuibuka na
Nimejisikia vizuri kwa sababu tumesonga mbele.
umesonga mbele kuelekea huko mnapoelekea sasa hatua makundi, unawaambia nini wana Simba wenzako na viongozi?
Na wenzangu nawaambia tusife moyo, tusivunjike moyo. Timu ndio inajijenga, timu yetu tuna matumaini nayo itafanya vizuri.
Ndio.
Jinsi inavyoendelea. Sawa sawa.
Bwana, niko na dada hapa Vuvuzela. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa? Mbona sauti kama imekauka hivi?
Niko poa. Yaani wewe acha tu.
Niache nini?
Wewe nimefurahi leo.
Umefurahi? Mjomba njoo, mjomba njoo, mjomba njoo, mjomba njoo kwanza. Bwana, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Uko poa? Hebu nipe mavuvuzela ya hatua ya makundi ya klabu bingwa. Nataka kusikia. Bana, shukrani sana. Shukrani sana. Mtazamaji wa Simba Fans TV, bado niko nao mashabiki wa Simba ambao wana furaha kweli. Mambo vipi kwa mara nyingine?
Freshi kabisa, kushangilia.
Uko poa? Sauti umepeleka wapi? Kushangilia. Umejisikiaje Simba kufuzu hatua ya makundi?
Kia furaha sana sana sana.
Au sio? Basi na mimi niko naye mama hapa pia. Bana mama, mambo vipi? Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao naona ni mashabiki wa Simba.
Usiwe unakufa, unazikwa, haachwi mtu hapa. Unakufa, unazikwa.
Bana mtoto, mambo uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Abdulaziz.
Unaitwa nani?
Abdulaziz.
Abdulaziz, unajisikiaje?
Poa.
Unajisikia poa? Unajisikia poa kwa nini?
Kwa sababu tumeshinda.
Umeshinda. Nani umempenda leo?
Baleki.
Nani Baleke?
Eh.
Okay. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea kufurahia.
Tuko nao, tumepita.
Kama unavyoona furaha ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba kwa mara nyingine wakiendelea pale ambapo waliishia msimu uliopita.
Vibe kweli kweli, furaha iliyoje! Hawaamini macho yao. Ni akina nani hao ambao hawaamini?
Amini macho yao. Amini macho yao. Oae, tulieni. Sema Loni Kondo, ukuta wa Yeriko.
Yes. Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Uko poa?
Niko poa sana.
Vibe sana.
Furaha kupitiliza.
Furaha imepitiliza kwa nini?
Kupitiliza hiyo.
Kwa nini?
Kwa ushindi wa leo.
Hawakuamini Kina nani?
Macho yao. Walivyotarajia haikuwa. Na ndio tumeshashinda na makundi tumepita. Sisi ndio Simba. Sisi ndio wenyewe wenye mashindano haya.
Nakubali mama. Mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wa Simba. Vibe likiwa ni kubwa kweli kweli kutokana na kile ambacho wamekipata. Dada Onana, mambo vipi? Uko poa? Unajisikiaje kuibuka ushindi siku? Una furaha? Mama Baleke, mama Chama.
Baleke mama Chama, najisikia raha.
Nani amekupa raha siku ya leo?
Leo siku ya furaha leo.
Hongera sana.
Asante, walozania hayo yamekuwa.
Nani alikuwa anatarajia?
Amini macho yao.
Okay. Mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wakiendelea kufurahia kile ambacho wamekipata siku ya leo kutoka hapa katika dimba la Azam Complex. Ni furaha kweli kweli kwa mashabiki wa Simba kutokana na hiki ambacho amekipata. Bwana dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa? Nasikia nyimbo hawaamini macho yao. Ni akina nani hawa ambao hawaamini?
Yaani potelea kabla ya nyimbo hawaamini macho yao. Nafikiri nilichokifanya uwanjani umekiona.
Kipi hicho?
Shida yangu ilikuwa ni moja, kwani ulikuwa wapi wewe?
Sijakiona.
Hii kofia nimepewa na nani?
Uniambie.
Jean Baleke.
Jean Baleke.
Yaani nimeamua kuingia uwanjani, maana nishapiana naye hadi. Anipe jezi, anipe kofia. Hamadi naingia, akanipa kofia yangu hii hapa.
Umejisikia?
Yaani burudani. Alafu sisi makundi tumezoea. Umenielewa? Yaani hao makundi hawajazoea, ndio maana unaona wanapiga kelele, wanahangaika, wanafanyaje?
Tazama
Makundi tumezoea. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunachoambia tu watutafute, tuwape mbinu ya kufika robo fainali na nusu na fainali.
Utafika nusu fainali ama fainali?
Mimi natoboa.
Bana, hongera sana.
Amina.
Tuache maneno. Mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea kutoka taratibu wakiwa na furaha ya ushindi kutoka hapa Azam Complex. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Una furaha kiasi.
Bwana na furaha manake leo maiti ilimng'ang'ania mwoshaji.
Mwoshaji ni nani? Maiti ni nani?
Maiti ni wale, sisi ni waoshaji.
Nyinyi akina nani?
Sisi Simba, we are Mnyama king.
mnyama. Unaambia nini mashabiki wenzako kuelekea hatua zinazofuata?
Bwana, mashabiki wenzangu tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Kati ya siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kuimarika, lakini changamoto pia uwanja huu ni mdogo. Tushazoea Mkapa kule ngoma turbo, tukifungua turbo mashine zinatembea.
Bana, nikushukuru sana.
Thank you so much.
Tumequalify, hatujui tumedraw, hatujui sisi tumeshinda. Tulichokuwa tunataka ni kuingia makundi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia makundi, tukutane huko, tusubiri ratiba ya makundi. Sasa hivi tunakwenda kujiandaa na mechi ya Prison. Tukitoka Prison tunakwenda mechi na Singida. Tukimaliza mechi na Singida tunakwenda kukutana na wakubwa wenzetu. Wakubwa wenzetu. Sisi tunacheza na wakubwa, na nawakaribisha tarehe 20 waje waangalie Simba anafanya nini. Sijui Cristiano Ronaldo, sijui Mbappe, sijui Messi. Tarehe 20 wote watakaa kwenye runinga kumwangalia mnyama anafanya nini Tanzania.
Unatamani mtu yoyote yule aje kwenye hatua makundi?
Mimi kwenye hatua ya makundi huku ndio nyumbani kwangu, nimezoea. Kwa hiyo aje Experience, aje Ahali, aje Mamelodi, aje nani, sisi tutakutana Lupaso, tutakutana nyumbani. Tumeingia makundi, kwa hiyo tutakutana huko tunakotakiwa.
Unaiona wapi Simba hii inafika nusu finali ama inaishia kwenye makundi?
Ngoja kwanza ratiba itoke. Sawa, swala la kwenda nusu finali, ngoja ratiba itoke ndio tutajua tunaingia nusu finali au vipi.